Wacha nicheke. Nilisema hii kitu. Unaona hii ODM. Hii ODM. Mtu yani ODM ni watu wangapi? ODM ni Raila Amolo Odinga na huyu Babu Owino na Sifuna. Ndugu yangu, hapa kuna makatel. Ndugu yangu, mimi nashangaa. Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Sasa Raila Amolo Odinga ako na 84 years and above. Unapata kama hao makateli nimeweka hapa chini wanategemea tu bado Raila Amolo Odinga. Yaani Raila Amolo Odinga kama ni mgonjwa, waweze sukuma mambo ya party. Wanamngoja apelekwe OC, atibiwe, arudi, ndiye sasa wa proceed na mambo ya chama. Nataka kumwambia watu hivi. Hao watu hawakukuja kusaidia Raila Amolo Odinga. Hao watu walikuja kupata benefits zao. Hiyo ndio the reason why Raila Amolo Odinga ni mzee, lakini bado wameshika tu koti yake hivi, koti yake hivi. Bila Raila Amolo Odinga hao watu wawezi. Hao watu apart from Babu Owino na Sifuna, ndugu yangu, hakuna mtu unaweza compare naye. Senator wa Laikipia anaitwa Methu, sijui anaitwa Methu, sijui anaitwa Methu. Huyu jamaa unapata masaa Rigathi Gachagua alienda US, alikuwa ameshikilia position, anatoka all the way from Nyandarua, anaenda Mombasa, anaenda Nakuru, anaenda mpaka Western. Yeye na Malala watu wangapi? Watu wawili, na walikuwa wanasukuma kusukuma. Ndugu yangu, nao watu Raila ni mgonjwa tu peke yake, wana postpone mambo ya coast, wana postpone mambo ya kupatana coast, na coast wanajua ni region yao. Walikuwa wanajua coast wakienda wawezi pigwa. Ndugu yangu, ODM imeisha kwisha kabisa. Hao watu wameweka Raila Amolo Odinga na stress kubwa kubwa. Hao watu ni matumbo craft. Hao watu wapendi Raila Amolo Odinga. Hao watu wanajipenda. Hao watu waliingia kwa ODM ku benefit, si Raila Amolo Odinga ku benefit. Wana benefit kwa Raila Amolo Odinga kuliko vile Raila Amolo Odinga ana benefit kwa watu. Si kudangaji. Sasa mtu kama Junet anasaidia Raila Amolo Odinga na nini? Na nini? Totally Raila Amolo Odinga amemweka mpaka MP. Akaconvince Wajaluo anampigia kura. Hakuna hata Oria anampigia kura hata ngapi. Na hawezi deliver, hawezi deliver. Ndugu yangu, mimi ningekuwa Raila Amolo Odinga before aachane na mambo ya politics, angefukuza watu makatel. Ona Aladwa. Aladwa ameacha sasa, ameanza kudandia Ruto huko Western. Ndugu yangu ya mimi nikiangalia watu wetu, yani watu waoni hata hii chama sasa inakwisha, inaisha kuisha. Raila Amolo Odinga kama yeye ni mgonjwa, party ni mgonjwa. Akigonjeka tu kidogo hivi unaona weaknesses mingi kwa hii party. Ilikuwa party 207, ilikuwa party ikikuja because Akinokino Kajwang' walikuwa na, yani walikuwa najituma, walikuwa najituma na walikuwa nafanya mambo zote so that party inaweza proceed. Akina the late Jakoyo Midiwo. Masaa kina Ochila Ayacko bado walikuwa na energy ya kusimama kama MP. Ndugu yangu, hata kama walikuwa cartel, wafanyi mambo ya development, but walikuwa nasimamia party na roho moja. Hata ukisimama, hata ukitembea unasema we ni ODM, watu walikuwa na kutambua. Leo hii utatambua cartel, utatambua nani? Utatambua nani hapo? Utatambua nani hapo? Hao ndio watu wanaweka Raila Amolo Odinga na mzigo kubwa. Bado Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Mimi nashangaa na watu wanataka viboko because raia ndio wamekubalia hiyo watu. Angalia vile Methu, angalia vile huyu kijana Laikipia hapa, huyu kijana anatoka Laikipia, anajituma kwa hiyo party ya Gachagua kweli kweli, anajituma usiku na mchana, anajituma. Utakompea na nani? Angalia Malala, utakompea Malala na nani sahi? Ukitoa Babu Owino na utoe nani? Na utoe Sifuna. Utatoa sasa, niseme sasa hii Babu akitoka ODM, Sifuna ametoka ODM, ODM inabakia nani? Because Raila by now ni mzee. Raila taki active politics. Tabakia nani? Hakuna. Hao watu wanakula kichwa ya Raila usiku na mchana. Bado akina Gladys Cartel, Gladys Cartel, mama Cartel mkubwa, mama Cartel mbaya sana.